Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu. Alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna ni uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani nabii anapokuwa naomba nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa ikawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali.
Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Pole. Pole pole. Sawa, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu ni mwaminifu.
Ndio uganga ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.
Ni kipindi cha Shuhuda hapa WRMTV.
Ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika kipindi hiki cha Deliverance, kipindi ambacho kuletea miujiza mbalimbali ambayo imetendeka katika madhabahu ya kanisa la WRM iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Nicolas Suguye. Kipindi hiki kitakuonyesha baadhi ya miujiza ambayo imetendeka katika madhabahu hiyo, na hasa ile inaonekana kwamba kwa macho ama akili za wanadamu haiwezekaniki, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Kuna baadhi ya magonjwa yameonekana kutokuwa na tiba wala chanjo, lakini mbele za Mungu magonjwa hayo yanapona na kila mtu anakuwa salama. Watu wenye ugonjwa wa ukimwi wamekuwa wakitumia dawa za kuongeza siku, wakimaanisha ya kwamba wanaishi kwa matumaini. Lakini kwa waliofika katika huduma ya Bwana chini ya nabii wake Nabii Nicolas Suguye, ugonjwa huo umekuwa ukipona, na hasa wale wanaoingia katika ibada hiyo wakiamini ya kwamba ugonjwa huo utapona. Na mara nyingi Mungu amekuwa akitenda miujiza mikubwa sana, hasa katika magonjwa yanayoonekana kibinadamu hayawezekaniki. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 4 na unasema ya kuwa, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ndivyo ilivyotokea kwa baba huyu ambaye alifika katika kanisa la WRM akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ukimwi, lakini mara baada ya katika madhabahu hiyo alitapika vitu mbalimbali na kila kitu kilienda barabara. Lakini kabla hajashuhudia ushuhuda wake huo, tujikumbushe alivyoombewa na nabii wa Bwana Nicolas Suguye kabla ya kupona ugonjwa huo wa ukimwi.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Go. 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 Out! Jesus' name. Out! The name of Jesus. Go. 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 The name of Jesus. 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 Go. Out! The name of Jesus. Out! The name of Jesus. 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 Never come back in this body. Out! The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Out! The name of Jesus. Out! The name of Jesus. The name of Jesus. Out! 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 The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. Amen. Uko huru. Simama juu. Mwanaume uko huru, simama juu.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael, umetokea wapi?
Michael Lee.
Wakati nakuombea ulikuwa unasikia nini?
Naam.
Umesikia nini wakati naomba?
Ganzi.
Ganzi. Na kuona umetoka chini, nini kimekuweka chini?
Si.
Eh?
Naam.
Umetoka chini, ilikuwaje ukawa chini?
Kuamka.
Kwa hiyo kuamka, ilikuwaje?
Naam, nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala? Ulikuwa unaota ndoto?
Naam.
Tulia kwanza. Ulikuwa unaota ndoto? Umesikia nini?
Naam.
Mungu akubariki. Mungu ameshakufungua. Nenda.
Naitwa Michael Limo, natokea Kipunguni.
Michael Limo.
Ndio.
Unatokea Kipunguni.
Ndio.
Ulikuwa na changamoto gani bwana Michael?
Nilikuwa na changamoto za upungufu wa kinga mwilini tangu 2009.
Upungufu wa kinga mwilini, yani HIV positive.
Ndio. Ndio. Ndio, tangu 2009.
Tangu 2009.
Ndio.
Ehe, sasa ulipokuwa na hiyo changamoto ya upungufu wa kinga mwilini na leo hii 2016 umesimama hapa, nini umekutana nacho na kimekusababisha leo usimame mbele yetu wakati huu?
Nimezunguka katika makanisa mengi mengi kuombewa na kutaka ili nipate uponyaji, lakini pamoja na mambo mengine nimezunguka sana, hakuna kanisa ambalo sijawahi kwenda.
Hakuna kanisa ambalo hujawahi kwenda.
Hakuna, na labda kama lipo labda lijengwe leo.
Labda lijengwe leo.
Makanisa
Wakati huo unakuja hapa.
Wakati ninakuja hapa nilikuwa ndani ya miezi miwili imeshapita.
Ehe.
Nikawa nafuatilia katika kipindi cha redio, nikamsikiliza mtumishi wa Mungu, nikachukua namba zake za simu, akaeleza kwamba kanisa liko Matembele Kivule, Matembele ya pili. Nilipokuja siku hiyo, ilikuwa siku, nikaja siku ya Jumamosi. Jumamosi nikakutana na watendakazi, wakaniambia, wakanielekeza ya kufanya, wakaniambia unatakiwa upige picha. Nikapiga picha, wakaniambia basi kesho asubuhi Jumapili uwahi. Nikawahi hiyo siku ya Jumapili. Siku hiyo mtumishi wa Mungu alitoa mahubiri lakini hakufanya maombezi. Siku ya iliyofuata akasema atafanya maombezi kwa wale watu ambao walikuwa wamepigwa picha.
Yaani siku ya Jumatatu.
Ndio.
Ehe.
Siku hiyo nikiwa katika njozi, nilikuwa sijai kumuona huyo mtumishi, nilikuwa simjui. Nilimuona tu kwa mara ya kwanza siku hiyo. Nilitapika sana kanisani, nilitapika sana. Na hata katika mtaa ninaoishi wananiambia mbona tunakuona kwenye TV unatapika sana.
Clip yako inaruka kwenye TV.
Ndio, kwa hiyo mtaani na hata kazini watu wananiambia tumekuona kwenye kanisa la Matembele unatapika sana kwenye TV.
Ehe.
Sasa mimi sikuwahi kumwambia mtu tatizo ambalo nililonalo, wala hakuna mtu ambaye anajua kwamba nina tatizo gani. Siku ya leo, yani siku iliyofuata, mtumishi wa Mungu akaja yeye mwenyewe, kwa sababu nishamuona kwa macho, akanijia kwenye njozi akaniambia, Michael, nimekuponya. Sasa
Ehe.
mimi nikajiuliza hii ni njozi ni ya namna gani? Siku hiyo ya Jumatatu nikaja, tukaitwa majina kama hivi, nikapandisha hapo mbele. Kilichoendelea kwa kweli sikijui, nilijikuta tu naamka chini.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Go. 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 Out! Jesus' name. Out! The name of Jesus. Go. The name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. Amen. Uko huru. Simama juu. Mwanaume, uko huru, simama juu. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael. Na nilipoamka chini, sisi ambao tuliokuwa na hali hiyo tunaenda kutolewa damu, kuangaliwa maendeleo ya damu yako kila baada ya miezi 6.
Watu wenye changamoto hiyo.
Ndio.
Ehe.
Sasa nilipoenda Nilipotoka hapa kwenda kuangalia ile damu, sasa kwenda kutoa ile damu, huwa wanakuambia kwenye simu njoo. Madaktari wakaniambia njoo siku iliyofuata, wakaniambia baada ya maombezi.
Baada ya maombezi sasa hapa.
Nilipoenda pale kwenye kituo cha kupimia damu, wakaniambia tumepima damu yako na tumeipima mara tatu tatu, tumeona damu yako ni salama, haina kirusi cha aina yoyote.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Huyo ndio Mungu wa baba yetu Nabii Suguye. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Amen. Wamekupima wakakwambia tumeona damu yako iko salama.
Wakaniambia tumeona damu yako iko salama, na wapo madaktari wote siku hiyo walikusanyika wengi, wakawa wananiangalia kulikoni.
Wanashangaa.
Wakaniambia lakini tunachojua sisi ni kwamba sisi ni madaktari, huwa vinahama kwenye damu vinaingia kwenye ubongo au kwenye hii.
Hiyo wanavyojua wao, sio wanavyojua Mungu.
Nikawaambia hiyo imetoka hiyo.
Sema imetoka hiyo. Sema tena imetoka hiyo. Kwa hiyo ukawaambia imetoka hiyo.
Mimi nikawaambia imetoka hiyo. Wakaniambia tunakushauri uendelee kumeza dawa tu visije vikarudi. Nikamwambia virudi kutoka wapi? Nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wa watumishi wote, ambaye Mungu ameweka roho yake ndani yake. Alipoweka mkono wake juu yangu, basi sina ukimwi, sina. Yaani msione ninaongea,
Unafurahi sio na kifani.
ndugu zangu, msione ninaongea mkazani labda, yaani natamani hata nilie, mtumishi angekuwa hapa ningemrukia, kwa sababu kuna yani
Angekuwa hapa ungemrukia.
nilikuwa katika gereza la maisha, kifungo cha maisha, manake kumeza dawa maisha yako yote. Kuna siku ukitoka labda unasafiri hivi, nimesahau, napakua tena begi upya.
Ndio.
Lakini tangu siku hiyo mimi sijui niseme nini. Kuna kitu tena kingine nilikiandika, maana niliandika mahitaji mawili kwenye lile karatasi, yote yamekubali kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Huku kumetiki, huku kumetiki.
Kwa hiyo nina kila sababu sasa leo hapa napasua jipu.
Pasua.
Kwa wale ambao walikuwa wananiuliza mbona ulikuwa tumekuona ukitapika kwenye TV, unakatapika kanisani, nilikuwa natapika ukimwi.
Amen. Amen. Anazungumza sasa na wale waliokuwa na maswali kupitia WRMTV, maana wakati huu anaendelea wanaangalia WRMTV, kwa hiyo anawapa majibu juu ya kile walichokuwa wanakiulizia kwamba alikuwa anatapika nini? Maiki
Nilikuwa natapika ukimwi. Sasa hivi sina hata tone. Na nilitoka pale. Nilivyotoka pale nikasema ngoja nijiongeze niende sehemu nyingine. Nikatoka kazini nikapitia kuna maabara fulani hivi, nikapitia nikamwambia nataka kucheki damu yangu.
kupima tena.
Pana washauri pale wakaniuliza maswali wanayoyajua wao, nikawaambia ndio ndio ndio. Hata kama wangeniambia utakufa ningewaambia utakufa wewe. Namshukuru Mungu baada ya kutoa ile damu, maana nimetolewa damu mara nyingi kama nikisusiwa wamekunywa. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba alitoa damu kaniambia, Michael, damu yako ni salama, uje tena baada ya miezi mitatu uje uangalie, tuangalie. Una mke? Nikamwambia ninao mke na watoto. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba nimetembea sana na nchi za watu nimekwenda.
Lakini nimekuta makanisa mengi, mengine mpaka yani ukiingia huko unatetemeka baridi sababu ya kiyoyozi. Mengine ukiingia huko hutaki kuandika, unaambiwa andika moyoni mwako. Mengine uruhusiwi kabisa kufungua macho, unaambiwa fumba. Sasa namshukuru Mungu wa mahali hapa, hakika ni Mungu wa kweli, na huyu mtumishi ni Mungu amekuja kwetu kwa njia ya Nabii Nicolaus Suguye.
Nia kutafuta suluhu ya maisha yako.
Ndiyo, nimetembea na unakuta niko kikazi, lakini pamoja na mambo mengine nimekutana na mambo mengi. Ninamshukuru Mungu mpaka nimeingia kunywa pombe, najiuliza hivi nitakufa saa ngapi? Kwa sababu si nimeambiwa nimeze dawa. Sasa nikiacha hizi dawa si nitakufa? Basi bora ninywe tu nifie huko huko. Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa. Hakika nitamtumikia maisha yangu yote. Nilikuwa na roho ya maombi, ile roho ilikokuja kukatikia sijui tena. Lakini namshukuru Mungu.
Haleluya. Haleluya. Naona baba hapa ana furaha isiyo ya kawaida. Anatamani hata kutoa machozi, lakini mimi nina swali kwako. Najua swali hili naweza nikawa nimewabeba wengi. Umesema una mke, lakini hebu tuambie wewe ulipokuwa uko katika hali hiyo, mkeo alikuwaje? Na yeye alikuwa ameathirika? Na kama aliathirika?
Niseme tu kwamba natamka wazi kwamba mke wangu hajawahi kuathirika, wala watoto wangu hawajawahi kuathirika. Na watoto watatu, na mmoja amezaliwa juzi, ana miezi 3, hajaathirika.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri na amepimwa, yuko vizuri. Nakumbuka kuna mtu aliyesoma kitu kinaitwa Albadili mwaka 2005 ya kunisomea mimi nife na familia yangu. Lakini imeandikwa laana isiyo sababu haimpati mtu.
Na imeandikwa hutakufa ila utaishi, nawe utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ndio leo unayasimulia hapa.
Ninasoma tena, ninasoma sana Biblia. Katika Biblia Zaburi ya 18, 118 mstari wa 18 na 19. Bwana ameniadhibu sana lakini hakuniacha nife. Sintakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa ajili ya muda naomba tuishie hapa. Naomba tu utuambie ahadi yako mbele za Mungu aliyekuponya. Unamwahidi nini Mungu?
Mimi ahadi yangu kwa Mungu, kwanza imeandikwa ombeni nanyi mtapewa. Unipe kwanza ile roho ya maombi niliyokuwa nayo hapo mwanzo. Nikishakuwa na ile roho ya maombi nitamtumikia Mungu na anionyeshe ni njia gani inipasayo ifaayo kumtumikia.
Mtazamaji, naamini ya kuwa imani yako itakuwa imeongezeka, kwani baba huyu alichokielezea ni kile kilichomtokea katika maisha yake. Hakika huyu ndiyo Mungu tunayemtumikia katika kanisa la WRM linalopatikana Matembele ya Pili Kivule jijini Dar es Salaam. Shuhuda kama hizi katika kanisa hili la WRM zimekuwa nyingi sana. Miongoni mwao ni kama huu ambao baba ameshuhudia akielezea furaha yake mara baada ya kusumbuliwa na ugonjwa huo kwa muda mrefu sana. Cha ajabu, familia yake iko salama. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia katika kanisa la WRM lililo chini ya Prophet Nicolaus Suguye.
Usikose kutazama kipindi cha Shuhuda. Ni shuhuda moto moto zitakazoinua na kujenga imani yako.
Uvimbe kwenye kizazi. Alikuwa anaombea wenye laana za vitovu. Alimaliza maombi, lakini sasa mimi nibaki na uponyaji. Kuja kuna ni uvimbe, nikakuta sina uvimbe, umeisha.
Kiukweli ninapokuja kanisani nabii anapokuwa anaomba nasikia kama na moto, yani kama na kitu kile kinachomoka.
Mpaka ile pepo sasa ikawa yani kwamba ile pepo ni kama binadamu hivi, ndio kitu kinachonisumbua. Huwa nikilala namuona hivi kabisa hivi.
Nilihangaika sana kwa waganga, sikufichi, nilihangaika sana kwa waganga kila mahali.
Kila nikienda kwa mganga wa kienyeji, masharti yake ya kwanza alikuwa ananipa, anataka kunioa.
Pole. Pole pole. Jitengue, jitengue, jitengue.
Mungu ni mwaminifu.
Ndio uganga ambao tunguli na shanga.
Yaani ni manyama yananitokea mdomoni, nimehangaika kwa waganga.
Ni kipindi cha Shuhuda hapa WRM.